من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله.
الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل زمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، باب الوفاء بالعهد وإنجاز الوعد. Tuko katika mlango unaozungumzia alwafa'u bilahdi, kutekeleza ahadi, jambo ambalo kwamba katika mujtama wa sasa hivi lililokosekana, sifa ambayo kwamba umma wa sasa hivi kwao umekosekana. Sifa hii ni alwafa'u bil ahadi, kutekeleza ahadi aliloahidiana na mwenzake. Mtu ataahidiana na mwenzake jambo fulani au kitu fulani, lakini asiweze kutekeleza jambo lile aliloahidiana na mwenzake. Badala ya kulitekeleza atakwenda kinyume na ahadi ile aloichukua, wakati ambapo kwamba jambo la kutekeleza ahadi ni jambo kubwa sana, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatampeleka mtu kwenda kuingia peponi, yatamfanya mtu aweze kusalimika. Moja ni katika jambo la kutekeleza ahadi. Alwafa'u bil ahdi ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea ndani ya Qur'ani, asema: wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi. Wa aufu bil ahdi, zamani unapoahidiana na mwenzako, bana, wakati fulani saa kadhaa tukutane mahala fulani, basi hakikisha kwamba madamu umechukua ahadi kama ile, wewe umekuwa wa kwanza kuenda mahala kama pale, uwe wa kwanza kufika mahala pale, ili yule mwenzako kitambo afike akukute wewe tayari uko pale. Unapojipamba na sifa hii, basi utakuwa umejipamba na sifa iliyokuwa kubwa sana katika Uislamu. Mwenyezi Mungu asema, tekelezeni ahadi, kwani haikuwa hiyo ahadi ni yenye kuulizwa siku ya Kiyama. Ukipelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kuulizwa, wewe fulani Uliahidiana na mwenzako jambo fulani na haukulitekeleza. Uliahidiana na mwenzako kwamba utakuwa mahala fulani wakati fulani na haukutekeleza. Kwa hivyo watakiwa uwe ni mmoja katika watu wenye kutekeleza ahadi kama ile. Kuwa ni mtu mwenye kutekeleza ahadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa'aufu bi'ahdi Llahi idha ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafilan inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, aufu bi'ahdi llah, tekelezeni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi leo tukiulizana mimi na wewe Muislamu, tunapoambiwa maneno haya, aufu biahdi llahi, tekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu, hivi tukiulizana tu ahadi ya Mwenyezi Mungu kati yangu mimi na wewe tulioichukua kwa Mola ni ahadi gani? Sote itakuwa hakuna anayejua. Basi wakipatikana waqalilu ma, wachache katika wao ambao kwamba watakuwa waielewa hii ahadi kati ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ahadi gani? Ahadi kwa Mwenyezi Mungu ni nyingi tulizozichukua, lakini je, suala twazitekeleza kama ilivyo? Utakuta la, hatutekelezi kama namna tulizozichukua kule kwa Mwenyezi Mungu. Leo hii sisi tumepewa swala. Swala kama hii hatuiswali namna tunavyopaswa kuiswali. Tutakuwa tumevunja ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Tumepawa saumu. Leo ukiwa waifunga vizuri, falhamdulillah. Ikiwa huifungi vizuri, basi jua kwamba kati yangu mimi na wewe na Mwenyezi Mungu itakuwa ahadi ile tumeivunja. Na ahadi nyingi na nyingi ambazo kwamba ziko kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, musizivunje zile ahadi baada ya kuzifunga, wakati ambapo kwamba mumezifunga mukimjaalia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye wakili wenu, yeye ndiye msimamizi wakati ule mnapoahidiana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeshuhudia. Kwa hivyo time kama ile ukija ukiivunja ahadi ile, ujue umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo hata ukamsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utakuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja aliahidiana na mmoja katika Mayahudi alokuwa akimdai, wakawa wameahidiana wakutane mahala fulani. Basi wakati kama ule ulipofika, kwa muda mchache Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ashafika mahala pale, amekwenda akamngoja bwana kama yule asimuone. Yule bwana hakuja siku ya kwanza, hakuja siku ya pili, hakuja siku ya tatu.
Siku tatu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bado kila akiamka yuaenda mahala pale pale walipoahidiana na yule bwana, wakutane walipane deni kama lile. Kwa muda wa siku tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuaenda akimsubiri yule walioahidiana. Baada ya siku ya tatu, ule bwana akaja wakati wa mwisho mwisho jioni. Akija akamuuliza, hivi ndivyo tulivyoahidiana? Hivi ndivyo tulivyoahidiana? Mimi leo ni siku ya tatu, kila siku naja nashinda hapa na kungoja wewe, na tuliahidiana vizuri kwamba siku fulani wakati fulani tukutane mahala hapa. Imekuwaje leo ukaivunja ahadi kama hini? Mimi hapa nina siku ya tatu na kusubiria wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku tatu asubiria mtu mahala moja. Je, lau ingekuwa ni mimi na wewe tungefanyaje? Ile ile siku moja tungeona basi tushatosheka, kila mmoja ashike shughuli zake. Tena wasema kabisa, madamu hakuja na lake haliko. La, kumbuka Mwenyezi Mungu asema innal ahda kana mas'ula. Bado madamu hujamkabidhi mwenyewe, basi ujue bado ahadi kama ile uko nayo itakuandama. Na ndipo ukiwaangalia wale wazee zamani, alikuwa anapotoka kama ni safari au mtu amempa kitu akamwambia, huyu jirani yako mimi namtafuta lakini simuoni, naomba amana hii umfikishie. Basi yule mzee atakuwa yuakaa lakini hana amani. Hana amani. Kwa sababu gani? Ile amana alopewa ni ahadi aliyoichukua kwa mwenyewe, ni ahadi aliyoichukua kwamba ataifikisha. Kwa hivyo atakaa wakati yule mwenyewe amana kama ile akisha kuingia nyumbani tu, yuafika pale na ana maneno humwambia, ahadi hudai au ahadi huwa ni deni. Kwa hivyo nimechukua ahadi, nitarudisha au nitafikisha amana hii. Bwana fulani amekuja amekukosa, amenipa amana hii nikupatie. Hii yote ni kuonyesha kwamba jambo la ahadi ni jambo kubwa sana, kuitekeleza ni jambo kubwa. Yataka kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anapochukua ahadi kwa mtu basi awe ni wa kwanza kuitekeleza, iwe wadaiwa iwe haudaiwi, madamu ni ahadi mumeahidiana, uwe ni wa kwanza kuitekeleza ahadi. Kuna ahadi ambazo kwamba ni kati yangu mimi na wewe, au kuna ahadi ambazo kwamba ni mimi na wewe, ni kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zamani inapokuwa ahadi ni kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu, basi yatutaka tuzitekeleze na haswa kwa haraka, au hata ikawa ahadi kama ile ni kati yangu mimi na wewe mja mwenzangu, ni lazima tufanye haraka kuzitekeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa aufu biahdi ufi biahdikum wa iyaya farhabun, tekelezeni ahadi yangu mimi na mimi nitawatekelezea ahadi yenu kati yenu nyinyi.
Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yu tayari kututekelezea ahadi, hivi mimi na wewe mbona tusitekeleze? Ndio Mwenyezi Mungu asema tutekeleze kwanza sisi ahadi, na yeye Mwenyezi Mungu atatutekelezea ahadi zetu. Almufassirun wasema ahadi iliyotajwa hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatekeleza ahadi kati yetu sisi. Sisi ni wajibu kwetu sisi kuingia katika Uislamu na kufanya yale ya Uislamu, ndiyo ahadi yetu kuitekeleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ile ufi biahdikum ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa mambo mawili. Kwanza, ataturidhia katika dini yetu sisi. Kwa kuwa sisi ni Waislamu, tutapata radhi za kwamba sisi tuko ndani ya Uislamu. Na hakuna kitu kikubwa katika ulimwengu wa sasa, katika maisha ya dunia, cha mwanadamu anachofaa kuendea mbio kama radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kikubwa kinachopaswa mwanadamu kukiendea mbio kama radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akisha kuturidhia katika dini yetu, na atatuingiza peponi. Angalia vitu vingapi? Viwili. Tuzipate radhi za Mola, ina maana Mwenyezi Mungu ametuokoa na adhabu yake, kisha akatuingiza na peponi, akatupa kila lililokuwa zuri kwa sababu tu ya kutekeleza ahadi. Ndipo unapomsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la amana la dina liman la amanata la, hakuna dini kwa mtu ambaye kwamba hana nini? Hana amana, si mwaminifu. Huyu mtu hana dini yoyote, kwa sababu ya kukosa uaminifu. Uaminifu ni moja katika sifa za amana. Ikiwa unatekeleza uaminifu, ina maana wewe ni miongoni mwa wale wanaotekeleza amana katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwa al-amajid, sampuli ya pili ni ahadi kati yetu sisi kwa sisi, lazima nazo tuzitekeleze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi, tekelezeni zile amana ambazo kwamba, au tekelezeni ahadi mulizoekeana na wenzenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabara maktan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun, mbona mwasema mambo ambayo hamuyafanyi? Ikiwa huwezi usiweke ahadi, ikiwa huwezi usichukue amana, kwa sababu ile ahadi unayoweka ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeshaichukua, na usipoitekeleza utakuwa wewe ni wale wanazungumza kitu ambacho kwamba hawezi kukifanya. Na ndiyo umma wa sasa walivyojaa. Utakuta wengi katika sisi ni wale ambao kwamba huzungumza kitu ambacho kwamba hawezi kifanya.
Utakuta sio mwanasiasa wala sio raia, sote tuko njia moja. Hivi juzi juzi watu walikuwa kwenye siasa, tukapiga na makura. Wale wanasiasa, hata wale waliokuwa Waislamu, wamechukua ahadi nyingi kwa raia wao. Ukinipigia kura nitakufanyia kadhaa kadhaa kadhaa. Suala litakuja leo hii, ni nani katika wao alofanya yale aloyaahidi? Wa qalilu mahum, wachache katika wao. Wengi ni wale ambao kwamba wamezungumza lakini hamna kile alichozungumza. Mal asaf, mmoja katika mwanasiasa aulizwa, wewe ulichukua ahadi ya kuwasaidia wananchi wakati ambapo kwamba utakuwa ni kansela. Asema, sikiza bwana, tulikuwa tutafuta, sasa tushapata, kuna lipi lingine lililobakia? Amesahau kwamba lile alilomwambia yule ni ahadi ameichukua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo anageuza maneno, anasema nini? Nilikuwa natafuta, nishapata. Ndiyo, watafuta na ushapata kweli, lakini umesahau kwamba hiyo ahadi siku ya Kiyama itakwenda kutia kitanzi. Ndiyo moja katika hadithi al-Qudsiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu watatu. Watu wangapi? Watatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kuteta nao, wala hatowatizama katika nyuso zao. Ndugu Muislamu, utakuwa ni mtu sampuli gani? Yani hata Mwenyezi Mungu hataki kukutizama katika uso wako. Ikiwa ni wale watu wa hapa ulimwenguni, twasema ni jitu ambalo hata kuliona, yani kupata ule ubaridi wake tu ni matatizo. Ikiwa Mungu mwenyewe hataki kuiona sura yako, wewe umefika hadi gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii amewataja mmoja katika watu hao ni mtu mwenye kuchukua ahadi na akaapa kwa Mwenyezi Mungu, kisha baadaye akafanya khiana, asitekeleze ahadi kama ile. Ikiwa mtu huyu atafanya hivi, amechukua ahadi kisha asitekeleze, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mtu kama huyu mimi nitakwenda kuteta naye. Tena Mwenyezi Mungu asema nitasimamisha kisasi baina yangu mimi Mwenyezi Mungu na yeye. Sisi tunajua kisasi ni kati yetu sisi kwa sisi na wanyama, sio? Takwenda kusimamishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tu umeahidi na ukafanya kinyume na ahadi ulioichukua mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikhwa al-amajid, ahadi ni moja katika sifa walizokuwa wamejipamba nazo mitume. Ahadi ni moja katika sifa ambazo kwamba ukiwasoma mitume wamejipamba na sifa ya kutekeleza ahadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa habari kumuhusu Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, asema wa Ibrahim alladhi Waffa. Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam, yeye ni mmoja katika watu waliotekeleza ahadi walizozichukua kwa Mwenyezi Mungu, na mitume wote wametekeleza ahadi walizozichukua. Ukimwangalia Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, aloyafanya dawa yake ni kubwa, ukiisoma ni darsa kamili. Aloyafanya ni makubwa, ni darsa kamili. Yatosha kwamba yale aloyafanya kuwalingania jamaa zake kwa yale aloyaona mbele yao, kwa kufikisha ule Uislamu kati ya watu wake, basi yatosha kwamba ametekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam, asema wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Wadhkur, kumbuka, watajie umma wako ewe Muhammad, fil kitab Ismail, katika Qur'ani ametajwa nani? Nabii Allah Ismail. Watajie kumuhusu Nabii Allah Ismail, habari ya Nabii Allah Ismail. Kwani Nabii Allah Ismail ana nini? Innahu kana sadiqal wa'di, kwanza alikuwa ni mkweli, ni mtu ambaye kwamba anapoahidi jambo lolote, sadiqal wa'd, alikuwa ni mtu mwenye kutekeleza ahadi aliyokuwa yaichukua mbele ya watu. Sayyidina wa Habibi sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo kielelezo chema, yeye ndiyo alokuwa mstari wa mbele katika kutekeleza ahadi, yeye ndiyo alovaa vazi kama hili, ndipo akatufundisha mimi na wewe leo hii kuwa ni watu wenye kutekeleza ahadi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku moja Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yamani atoa habari asema, tulikuwa na mwenzangu tumeondoka twaenda sehemu za Madina, tukakutana na watu Makureishi, wakatuuliza, innakum turiduna Muhammada, je, nyinyi mwaenda kwa Muhammad? Wakawaambia, ma nuriduhu, sisi hatuendi kwake, lakini sisi twenda Madina. Sisi tumekusudia wapi? Madina. Wakachukua ahadi kwao wao kwamba tutakwenda na nyinyi, ikiwa haja yenu ni kwenda Madina, tutakwenda na nyinyi. Wakaekeana ahadi kwamba tukienda hakuna vita kati yetu sisi na Mtume, hakuna nini vita. Wakaondoka mpaka Madina, wakamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakajadiliana walokwenda kujadiliana. Walipomaliza kina Hudhaifa wakawa waondoka, Makureishi wakawa wanahofu sisi tusije tukapigwa hapa, lakini Mtume afahamu, akawaambia haya, nendeni, mshachukua ahadi kwamba hakuna vita, basi.
Hakuna vita, mumesalimika kwa ahadi mliochukua na mimi naitekeleza, hakuna nini? Hakuna vita. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa kama hili ni sifa ambayo kwamba wamejipamba nayo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, vile vile wakajipamba nayo wale waja wema mpaka wakafikia daraja ya kuitwa jina ambalo kwamba si kila mtu anayeitwa jina hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila liyajziya Allahu as-sadiqina bisidqihim wa yu'adhiba al-munafiqina in sha'a au yatuba alayhim inna Allaha kana ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu asema minal mu'minina, katika hawa waumini, rijalu, na watu ambao ni rijal, wanaume wa kisawasawa. Si kila mtu anayeitwa rijal. Sote hapa tukiulizwa tutasema sisi ni rijal, lakini je, ni kila mmoja hapa aliyokuwa na sifa ya rijali? Sote ni wanaume, je, ni sote tuliokuwa na sifa ya rijali? Moja miongoni mwa sifa ya kuitwa jina hili ni kupata kuwa na sifa ya nini? Alwafau bil ahdi. Ukiwa na sifa hili, wewe jipige kifua useme mimi ni rajulun au ninaingia katika rijalun. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Kuna watu wanaume wa kisawasawa ambao wametekeleza ahadi walioichukua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu waenda vitani kwamba mimi naenda, mimi ima nikirudi basi nimehakikisha Uislamu umepatikana, au umepatikana Uislamu mimi nisirudi. Faminhum man qada nahba, hao ambao wameitekeleza zile ahadi zao ndio wakafikia kuitwa majina kama haya. Ikhwa al-amajid, sifa kama hii ni sifa kubwa. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa na maneno anasema, ayatu munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema alama, ukitaka kumjua mtu mnafiki, ukitaka kujua mtu huyu ni munafiki, muangalie mambo matatu. Jambo la kwanza, anapozungumza, idha haddatha, wakati anapozungumza tayari kile anachozungumza huwa si cha ukweli, yazungumza ni cha uongo. Jambo la pili, wa idha wa'ada akhlafa, anapochukua ahadi kwa mtu yoyote, akhlafa, hukhalifu ahadi kama ile, hukhalifu ahadi aloichukua, hayuko tayari kuitekeleza. Wa idha tumina khana, anapopawa amana, anapoaminiwa, yeye hufanya khiana. Na haya mambo matatu yote ukiyaangalia yabebwa na hili jambo moja, kwa sababu mtu akiwa ni muongo hawezi kuwa ni mwaminifu, na asipokuwa mwaminifu hawezi kutekeleza ahadi. Kwa hivyo mambo haya matatu yanafuatana. Hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan wa man kanat fihi khaslatan hunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yad'aha idha tumina khana wa idha haddatha kadhaba wa idha ahada ghadara wa idha khasama fajara. Mtume anasema arba'u, mambo manne, mambo manne. Man kunna fihi, mwenye kuwa nayo, kana munafiqan khalisan, huyu atakuwa ni munafik tena msafi kabisa, hakuna chembe chembe cha kuwa sio munafik, yeye ni munafik alokamilika. Au akiwa na moja katika mambo haya atakuwa ana chembe chembe za nini? Za unafiki, yani amebeba chembe chembe za unafiki. Mtume anasema mpaka atakapoliacha lile jambo, au akiwa ana yoyote ayawache yote. Jambo la kwanza, akiaminiwa yeye hufanya khiana. Na ukirudi leo umma wa sasa, khiana ndiyo desturi kwetu sisi. Yani khiana kwetu ni maji ya kunywa. Wa idha haddatha kadhaba, anapozungumza huzungumza urongo mtupu, bali wacha kuzungumza nje. Sasa hivi watu huingia mpaka msikitini, tayari aombe ruhusa hapa kwa imamu azungumze, adanganye, ili mradi afaidike na lile alitakalo. Idha haddatha kadhaba wa idha ahada ghadara, pindi anapoahidiana na mtu, anapochukua ahadi yoyote, uhalifu, ufanya kinyume na yale aloahidiana na mwenzake. Jambo la mwisho asema wa idha khasama fajara. Zamani anapoteta na mwenzake, wakigombana na mwenzake, basi ufanye ukorofi. Mwenzake pengine ameshawachana nayo, amemuomba na msamaha kamwe, lakini asema mimi bado mpaka kiyama, hata akaja nani mwisho mlete rais, lakini hayaishi. Fajara, yani yeye kwake ugomvi ndio raha yake, hayuko tayari kuachana na yale, hata wakaja wazee wangapi, mpeleke, nendeni mpaka kwa mashehe, nendeni mpaka kotini, lakini hayuko tayari kuachana na ukorofi aliokuwa nao. Kwa hivyo mtu anapokuwa na mambo haya manne, basi huyu mtu atakuwa amejipamba na sifa za mtu munafiki, au akiwa na moja katika mambo haya atakuwa amejipamba na moja katika sifa za wanafiki mpaka atakapoyawacha, ndipo atarudi katika hali ya kawaida. Hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu qala qala li Nabii sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume aliniambia, lau qad jaa malul bahraini a'taituk hakadha wa hakadha wa hakadha falam yaji malul bahrain hatta qubida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Falamma jaa malul bahrain amara Abu Bakr radiyallahu anhu fanada Man kana lahu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam iddatun au daynun falyatina, faataituhu wa qultu lahu inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala li kadha wa kadha, fahatha li hathyatan fa'adtuha fa idha hiya 500 faqala li khudh mithlaiha. Asema Sayyidina Jabir, siku moja tulikaa na Mtume Muhammad, Mtume akaniambia, yani kwamba ni ahadi naichukua kwamba yakija mali kutoka Bahrain nitakupa kiwango kadhaa wa kadhaa. Asema Sayyidina Jabir, kwa kuwa nina shauku, nina hamu kwa ahadi aliyoichukua Bwana Mtume niweze kupata kile cha Mtume alichoniahidi. Asema tukakaa tukakaa mpaka umri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaisha. Bwana Mtume akafariki dunia, ikawa hakuna malul Bahrain yaliyoingia wakati wa Mtume Muhammad yuko hai, ili na mimi nikaweza kupata. Asema wanavyojua kulinda yetu ya mwingine. Sayyidina Abubakar akiwa ni Amirul Mu'minin asema, atangaza katika mji wa Madina, ni nani ambaye kwamba ana ahadi yoyote mbele ya Mtume alikuwa wamewekeana, ikiwa yuko basi na aje, ikiwa yuko na aje. Sayyidina Jabir asema nilivyolisikia hili tangazo nikakumbuka kwa ya Amir al-Mu'minin, yani alifanya kumtekea na kumpa. Sayyidina Jabir asema nikahesabu fedha nilizopawa, nikizihesabu zafika 500 au na. Kisha bado Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq amwambia nini? Khudh mithlaiha, chukua mfano wake. Ikiwa umeshapawa ahadi ya kadhaa wa kadhaa, chukua. Hawa ni masahaba, watakulinda yake yeye, lakini yuko tayari kulinda ahadi za wengine. Sayyidina Abu Bakri analinda ahadi ambayo ilochukuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake kuwekeana yeye na Jabir ibn Abdullah, na Sayyidina Abi Bakri anakuja kuitekeleza ahadi kama ile. Ikhwa al-amajid, ni wasia kwangu mimi na nyinyi kwamba tuweze kujipamba na sifa ya kutekeleza ahadi ili na sisi tuingie katika fungu kama hili. Kwa haya machache nitakoma hapa, kumwachia shekhe letu yuko na yeye palipobakia atakamilisha, nilipoteleza atanielekeza. Mwenyezi Mungu tutaraji dua kutoka kwao na masharifu wetu walioko hapa karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Darsa letu la leo lazungumzia al-adab, namna gani tujifundishe adabu, na adabu Ni mtu kujipamba na alwafau bil ahdi, utimizi ahadi. Kutimiza ahadi ni moja katika sifa za mu'min, na si lazima upelekwe msikitini kuapishwa. Mu'min hufungamanisha mambo yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo nafanya, shahidi wangu ni Allah, na huwa akizungumza ametoa ndani ya moyo wake. Kwa hivyo nikiwa nimeahidi jambo, huwa shahidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tukakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka kwamba yoyote asiyekuwa na ahadi huwa ameanza kuwa na chembe chembe za unafiki. Na tujiulize sisi tulioko hapa kwamba mara ngapi umeahidi lakini hukutekeleza. Tena ahadi unazotoa ni nyumbani. Umemwahidi mke wako jambo gani? Umemwahidi mke wako kitu gani? Umemwahidi mke wako utamfanyia nini? Na yote hujafanya. Na ikifika mahala mke aitetea ile ahadi, bana, umeniahidi hivi na hivi na hivi, unakuja kali. Sasa kama sikufanya ndio nini? Wewe siku hizi umekuwa mjeuri, wewe siku hizi umekuwa husikii, wewe umekuwa kadhaa. Tunakuwa tunapandisha morali na sauti ya juu kuziba ahadi ambazo kwamba tufanya nini, tumezichukua. Ni makosa. Mbali na hapo, watoto wako, ushamwahidi mtoto wako kitu gani? We ni baba, mwanangu, mara hii ukifanya mtihani vizuri na ukashika namba 1, nitakununulia mpira, nitakununulia ball, nitakununulia baskili. Mtoto amefanya bidii ashika namba 1, kinya. Baba, umeniahidi utanunulia mpira. Kikutolea ile jicho utafikiri ile spotlight inatolewa barabarani ile pa. Yule mtoto nyamaza mwenyewe akapotea. Lakini umejenga kitu ndani ya moyo wake, kila kikuangalia sema huyo baba huyu hapana. Akipata wenzake sema baba, ninaambia mimi nikishika namba 1 atanunulia mpira. Mimi nimeshika namba 1, nilipomwambia kwamba ninunulie mpira nitolea jicho, mimi mwenyewe niliresign. Nisema basi nisamehe fi dunia na akhira. Haifai. Mbali sasa na marafiki zako, wangapi ambao kwamba umewaahidi, lakini ikifika bana, naomba msamaha. Kwa hivyo usiahidi jambo kitu usiloliweza, ukafurahisha tu barza, ukafurahisha majlis, mimi nitakufanyia kadhaa, mimi nitakufanyia kadhaa, ikifika wakaufanya hakuna. Tuliweza kueleza hapa watu wa kweli. Kuna mtu alikopesha pesa kwa rafiki yake na hao wenye ahadi, bana, ikifika tarehe 8 mwezi wa Februari 2023 mimi nitakuwa nimekuletea pesa zako. Bahati nzuri yule bwana akifika ng'ambo ya pili kuna mto mkubwa. Siku ile ilipofika asubuhi, akija akiangalia hakuna chombo cha safari. Ah, fulani tumeahidiana leo, hakuna chombo cha safari. Ikabidi aangalie nifanye nini, na pesa imekuja nazo, akatafuta gogo. Gogo kama lile lina shimo, akafunga zile pesa vizuri, akazitia kwenye ile gogo, akalifinika vizuri, akaandika barua, hii ni amana yatoka kwa fulani mpaka kwa fulani, nimekosa usafiri lakini nimebandika Pesa katika gogo kama hili, ya Rabbi, hili ni amana, ivuke ng'ambo ya pili ifike mtu fulani. Watu wamekuwa na ahadi mpaka anatia pesa ndani ya gogo na anasema ya Rabbi, hili ni amana, na kuomba ya Allah ili amana ifike mtu fulani. Amefungamanisha ukweli wake na ahadi yake na ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alitupa lile gogo ndani ya maji, gogo likapelekwa na maji na maji na maji mpaka ng'ambo ya pili, gogo likaenda likaegeshwa. Mwenyezi Mungu akampa ilhamu yule mwenye kudai, huyu bwana mbona hajakuja? Tumeahidiana time ya dhuhuri, ngoja nikatembee kule, pengine usafiri na shida. Akifika pale baharini, akiangalia chombo leo hakuna chombo hata kimoja, hakuna chombo, hakuna chombo. Ah, basi rafiki yangu itakuwa hakuletea amana. Lakini katika kuangalia angalia ona kuna gogo liko pale kando, angalia lile gogo akaligeuza, sema litaweza kunifaa, kuna shughuli kuni kuni nyumbani, akalibeba mpaka nyumbani. Akifika nyumbani akiligonga, mara aona kuna karatasi nyeupe ndani. Akitoa karatasi akihesabu senti ni zile zile, na barua iliyoko hii ni amana kutoka kwa fulani kwa fulani, nimekosa usafiri. Akafurahi. Angalia watu walipokuwa kweli, angalia watu walipokuwa ni waaminifu, angalia watu ambao kwamba walikuwa wakitekeleza ahadi. Basi akashukuru, akaketi yule bwana, akaketa tafuta pesa zingine, akazipata. Baada ya wiki moja akafunga safari, akaenda paka kule mwenyeji wake dukani. Asalamu alaykum. Salam bana, kwanza naomba msamaha, tuliahidiana Jumanne iliyopita, sikupata chombo cha kuja, lakini nikajitahidi, nikachukua pesa nikazitia kwenye gogo, nikaitumbukiza baharini kwa maombi ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ni amana fulani fikishie. Ule bwana akasema, bana, ahadi yako umetimiza, amana imenifikia, nimekwenda baharini kuangalia, ng'ambo leo hakuna chombo, nikaliona gogo, nikalichukua, nikilivunja, nikapata pesa zangu. Asa basi nilikuwa nimekuja na zingine za kuja kukulipa, ili kiwa zile ukuzipata nikupe zingine. Sisi tuekosa zile sifa ambazo zimewekwa katika Uislamu, hata hatujui kwa sababu gani. Leo ukitaka kuteta na mtu mkopeshe, wataka kuteta na mtu we mkopeshe, mkopeshe shilingi 1000 ndio humuoni tena. Anahama ile barabara, na akiwa na nafasi ya kuhama ule mtaa atahama. Ati nini? Amenikopesha atanidai. Na wengi ndivyo hivyo. Ahadi imekuwa hakuna mtu anayetaka kutekeleza ahadi. Sio sifa za Kiislamu. Idha tumina, akiaminiwa, khana, ufanya khiana. Wa idha wa'ada, akiahidi, akhlafa, ukhalifu. Wa idha tahaddatha, akizungumza, kadhaba. Yani hizi sifa imekuwa ni sifa tumefanana sote ndani yake. Hakuna imamu, hakuna maamuma, hakuna baba, hakuna mama, hakuna mtoto, hakuna babu. Tumekuwa sote kitu kimoja. Nakwambia wewe utakuteta na mtu mkopeshe siku hizi, mtateta kwa sababu hakulipi. Wewe tia nia sadaka bana, mimi huyo amekuja kunikopesha shilingi 500, shika shilingi 500 hizo, ya Rabbi, nimezitulia sadaka. Basi utapumzika roho yako, kwa sababu usipotia nia sadaka, kila ukimwona kumbuka, nilipa shilingi 500 zangu. Na ukimkumbuka sasa nini bana, tuna watu wanaopigana kwa sababu nini? Hataki kunilipa ahadi. Kwa nini? Waswahili wasema kiingiacho kwa mganga hakirudi. Sasa na sisi tumekuwa waganga. Tweni wa kweli, ndio tuliosomea min almu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alayhi. Inshallah taala, kuna watu waliochukua ahadi. Mtu alisimamishwa mbele ya mahakama ya kadhi Kwa sababu ya kesi ya kuua. Akauliza akasema, bana, mimi naomba ruhusa niende nyumbani, kesho nitarudi hapa. Nani atachukua dhamana yako? Akasema fulani atachukua dhamana yangu. Na ule bwana yuko pale kando, akaambia huyu amekutaja, uko tayari kutoa? Asema nimechukua ahadi, asiporudi nitakukata kichwa. Asema tayari, asiporudi nikateni kichwa. Watu wakutana kotini, ndio mwanzo wa kuonana, hawajuani. Aulizwa ni nani? Asema mimi nimetoka nyumbani sijaahidi. Kuna wengine asema yuenda kufungwa. Kwa hivyo wache nini kaage kwamba jamani, kesho naenda kufungwa sababu sijalipa amana ya watu. Nani dhamini yako? Akiangalia sema fulani. Akiulizwa wewe, asema nimechukua ahadi mimi. Utalipa? Sema nitalipa. Utauawa? Sema niko tayari kuuawa. Na yule bwana kwenda zake, na hamjui wala hamfahamu. Leo mimi na wewe, mtu atatuma pesa kwa njia ya makosa ije kwenye simu yako, useme alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alfulusa min ghairi hawli minni wala quwwa. Alhamdulillah, mimi nilikuwa na haja 5,000 zimeingia zenyewe bana. Wallahi Mungu ni mkubwa. Atakupigia simu, rudishia watu. Shakwenda Sharif tile Fatiha. Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka